Mwanamuziki Baba Levo, B Levo fundi manyumba bana, amejikuta kwenye hali mbaya kwenye mitandao ya kijamii baada ya show yake ambayo ameipiga siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 huko mkoani Kigoma kutofanya vizuri. Na kupitia kwenye mitandao ya kijamii clip zake ndizo ambazo zina trendi sana baada ya kuonekana kuto kujaza mashabiki wengi kama vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia, kwa sababu Baba Levo alikuwa anapiga show Kigoma, sehemu ambayo ni nyumbani kwao, na show hii aliipa jina la Kigoma Homecoming. So wengi walitegemea kuona Baba Levo atajaza watu wengi sana katika show yake hii, lakini mambo yamekuwa tofauti na wameanza kumsakama kwenye mitandao ya kijamii. Kama unajua, alikuwa mstari wa mbele kabisa kumdisi Harmonize kutokana na kuto kujaza show zake za nchini Marekani. Sasa leo hii baada ya yeye kushinda kujaza watu kupitia kwenye show yake hiyo ya Kigoma Homecoming ambayo ilifanyika pale Kidiama Beach siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021, ukizingatia ni siku ya Christmas kabisa. So watu wamemdisi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii na nikianza yeye mwenyewe kwanza anasema kwamba walichokifanya watu ni kuposti sound check, lakini ukiangalia vizuri kwa huu muda ambao hii post imepostiwa bana, ni wazi kabisa utakiri kwamba Baba Levo show yake haikufanya vizuri sana. Na yeye ameposti kwamba ila nimemshinda Kilandage. Ilikuwa ni posti yake ya kwanza masaa 5 aliyopita, na Kilandage ila muitaga Harmonize kwamba ndo anaita Kilandage, na anasema kwamba amemshinda baada ya kushow hiyo kuposti hiyo clip akiwa anapiga show yake huko Kigoma, na watu wanaonekana kwamba ni wachache sana, sio wengi kama vile ambavyo ilitarajiwa, ukizingatia kwamba Baba Levo anatokea Kigoma na ni siku ya sikukuu ya Christmas, sikukuu ambayo watu wengi huwa wanapenda kutoka, lakini kutokea kwenye show yake imekuwa ni changamoto. Lakini pia Baba Levo anaendelea kuandika kwamba sold out, akamalizia kwa kuandika Kilandage ametuma watu wanishambulie, wanaposti sound check. Umeelewa? Baba Levo anadai kwamba watu wametumwa bwana waposti sound check. Lakini pia tumeona posti ya mwisho Baba Levo akaposti pia show yake hiyo na kusema kwamba ni sound check, akaweka emoji za kushukuru. Nimeona Mzee Yobo hapa amepita, ameandika comment ya kucheka ha. Lukama pia amecomment emoji ya kucheka. It's like wanamcheka Baba Levo kwa kile ambacho amekifanya. Lakini all in all, watu wanamshambulia sana Baba Levo kwamba wewe ulimdisi sana. Ulikuwa unamdisi sana Harmonize, kwa nini leo hii wewe umeshindwa kujaza kwenye show ya nyumbani, show ambayo tulitegemea kuona utajaza? Mwenzako ameenda Marekani na amepiga show, na hao wachache ambao umewapata wewe umeshindwa kuwapata sehemu ambayo umetokea, sehemu ambayo ukizingatia Baba Levo alikuwa kule ni diwani. So tukategemea kwamba ataweza kujaza watu wengi sana, lakini mambo yamekuwa tofauti na kile ambacho wengi walitarajia. Mwingine amepita amecomment hapa, show imepoa, binadamu bwana, wanakuja na hawashangilii binadamu bwana. Hapa amekoti wimbo ambao Baba Levo amewachia kwa sasa, binadamu. Lakini pia kuna mwingine amepita amecomment, usicheke kilema na hujamaliza kuzaa, vile namuona Harmonize anacheka kizungu. Mwingine amepita amecomment, sound check au ndio show imeisha hiyo, binadamu bwana, unataka show za bure. Mwingine amepita amecomment, ameacha comment Levo fundi manyumba. Mwingine amepita amecomment, Ibra na Angela wanakushinda kujaza show jameni, linganisha hiyo show na Ibra Homecoming, haina hata mdhamini mmoja, mdomo koma. Mwingine amepita amecomment, unaonaje nikiwa dansa wako huenda nikafungua milango ya riski. Hii ni comment bwana ya mtu. Mwingine amepita amecomment, haha, je, ukijua kupiga show Kenya itakuwaje? Kwa sababu kama tu hapo Kigoma umeshindwa kujaza watu, Kigoma itakuwaje? Mwingine apita amecomment, hauja edit vizuri huko nyuma, bado viti viko tupu tupu, nacheka kama mazuri jamani, show ya nyumbani inaitwa Baba Levo, kaishiwa mcheza kamari wewe, Ibra kakushinda kujaza show. Umeelewa? Comment za mashabiki wengi wameonekana kumdisi sana Baba Levo kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anamsakama Harmonize kutokana na show yake nchini Marekani, lakini leo hii wanasema kwamba mbona wewe umeshindwa kujaza show ambayo umeifanya nyumbani kwenu kabisa Kigoma, na wengi tukategemea kwamba utajaza show hiyo. Pia unaweza ka drop comment yako kutokana na issue hii nzima ya Baba Levo hapa chini, lakini pia nikusihi tu kwamba usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.